Kwa namsikiliza kijana mmoja amemaanisha kabisa, kanuna kabisa, huyu anamuita Diamond. Anasema maono yangu ni kuja kuwa tajiri namba 1 duniani.
Ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu, natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani.
Hapana.
Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kuwa tajiri namba 1 duniani.
Kelele huko. Kitchen party. Bible study.
Nikasema kuna caption fulani nilisoma hapo katikati, bajeti yote ya nchi haifikii utajiri alionao mchezaji anaitwa Cristiano Ronaldo. Sio hela zilizo kwenye mtu mmoja ndani ya nchi. Bajeti yote ya nchi hazifikii utajiri alionao mchezaji wa mpira ambaye anaajiriwa kwenye timu. Huko anakoajiriwa hao watu wanalipa maelfu ya watu akiwemo na huyo. Najua masikio hayawezi kuzidi kichwa na mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu. Hata uwe tajiri utafikia uwezo wa nchi yako. Hata uwe tajiri vipi ndani ya Tanzania utafikia kwenye uwezo wa nchi yako. Mara nyingi ni vigumu sana raia kuwa tajiri bila kutegemea uchumi wa nchi yake, uimara wa uchumi wa nchi yake. Ukisema Dangote ni tajiri nadhani namba 1 Afrika, basi akosea. Lakini bado utaenda kuona Nigeria ni nchi yenye watu wengi, lakini pia ina kauchumi kidogo kako juu. Sasa unaona mwanadamu anafikiri kuja kuwa na pesa zaidi, hajazikuta. Maana yake pale alipo bado anahangaika, anataka nyingi zaidi. Na wakati mwingine hata tukikaa chini unajua pa kuzikuta penyewe si rahisi, lakini bado moyo wake, kwa mfano, na yeye atatucheka, atanicheka mimi kanisani nikisema naweza nikaja kuwa na ufumbuzi kwa neno la Mungu. Na ataona ajabu mimi nikimcheka kwamba tajiri namba 1 duniani sipaoni pa kupita, ukafike huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo karibu kila mwanadamu anatafuta ahueni. Najua nitakapofika hapa haya mambo yatakuwa sawa, pale patakuwa sawa. Anafika pale anakuta hapa pamekuwa sawa, lakini pale pamebomoka, pale pameharibika, pale hapaendi sawa. Mwisho yote ninachosema, wakati wengine watatafuta ahueni na suluhisho na majibu kwenye pesa, kwenye elimu, tuwepo tutakaotafuta ahueni na suluhisho kwa neno la Mungu na haki na wema na ibada na dua na sala na maombi na imani na kutazamia Mungu tu wakati fulani afanye jambo. Huyu huyu ambaye hayuko, huyu huyu ambaye haonekani, lakini wakati fulani afanye jambo. Tuwe tu ni watu ambao tutakuwa tunachekana. Huyu anamshangaa yule kwa jinsi isivyowezekana, lakini na sisi tuwe tunashangaa kwa jinsi isivyowezekana, kwamba kwenye pesa, kwenye elimu hakuna hilo jibu ambalo unasubiri. Najua hakuna wanadamu watakao kupisha kwenye hatua unayoitaka. Wakupishe tu. Nataka kuwa tajiri namba 1, wakupishe tu. Unataka kuwa na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, wakupishe. Hakuna. Alafu pamoja na kuamini, lakini kuamini pasipo Mungu, kuwa na uhakika wa kwamba kesho nitafikia pale na pale, wakati Mungu watu wake kabisa Hawafiki kwa namna ile rahisi, ni kujirisha upepo. Kwa mimi ninachokijua ni kwamba kama wenyewe watajipa matumaini, aweza kuwa tajiri namba 1 duniani, wakati binadamu wengine hawaoni pa kupita. Wapo ambao watakuzuia, wapo ambao watatishika kwamba wewe ukipanda juu wenyewe wataumia, watakuzuia, watakukanyaga, lakini wewe bado unaendelea kuamini unaweza ukawa, hata kwa kujifurahisha tu. Basi mimi naona pia tulioko kanisani tuendelee kujifurahisha kwamba Bwana Mungu wa mbingu na nchi aweza kuleta suluhisho